Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Leo ni siku ya Valentine, leo ni siku ya wapendanao. Sasa Zuchu ameweza kumpa mpenzi wake Diamond Platnumz zawadi yake kwa ajili ya Valentine, kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ya wapendanao. Kila mmoja anafikiria, anatamani sana kumpa zawadi mtu anayempenda, kumpa zawadi ampendaye. Kila mmoja anatamani sana kufanya jambo hilo, lakini kwa Zuhura yeye ameamua kumpa zawadi Diamond Platnumz ambaye ni mpenzi wake, na ameweza kuposti video hii kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Ni video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa kwenye furaha kubwa sana baada tu ya kupewa zawadi kutoka kwa mpenzi wake Zuhura kwenye siku hii kabisa maalum, siku ya wapendanao. Hebu utazame video hii hapa. Je, Diamond Platnumz amezungumza nini baada ya kupatiwa zawadi hii na mpenzi wake Zuhura?
Kwa hiyo unafanya hivi ndio wewe na
Mpenzi wako.
Aloandaa hivi na yeye ndio viandaa hivi. Anafanya hivi nani? Wow, this means a lot to me because it came as a surprise and I didn't even expect. I love you.
Na fikiria umeweza kuitazama moja kati ya video ambayo Zuchu ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ni video ambayo inamuonyesha Zuchu akiwa amempatia zawadi mpenzi wake Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameweza kupokea zawadi hiyo kutoka kwa mwanadada mlimboende kabisa, huyu hapa ni Zuhura Osmani Kopa. Moja kati ya zawadi ambayo Zuhura ameweza kumwandalia Diamond Platnumz ni simu ya iPhone 15. Zuchu ameamua kumpa zawadi hii maalum kabisa, maalum kabisa kwa ajili ya siku ya wapendanao. Huyu ndo Valentine wake. Huyu ukisikia my Valentine, basi Diamond Platnumz ni Valentine wa Zuhura. Ndio maana ameweza kumpatia zawadi hiyo. Lakini baadhi ya mashabiki mbalimbali wamekuja akaandika maoni yao, kama huyu hapa Noel, mbona hii sauti kama Wema Sepetu? Lakini Diamond hujui kufungua boksi la simu jamani. Lakini pokea zawadi hii ndogo kutoka kwangu, pokea zawadi hii ndogo kutoka kwangu, make huu ndo uwezo wangu mimi, usiangalie haya ya mitandaoni, huo ni uwezo wao wao. Naambiwa nadhani huyu ameandika komenti hii kwa ajili ya mpenzi wake, kwa sababu imeonekana kama vile anampa zawadi ndogo sana, lakini amemwandikia moja ya ujumbe ambao unamfariji akisema kwamba pokea zawadi hii kutoka kwangu, kwa sababu huu ndio uwezo wangu, huu ndio uwezo wangu. Moja kati ya ujumbe ambao moja ya shabiki amekuja akakomenti kwenye ukurasa huu wa Zuhura. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wala sio Zuchu, ni Alia huyo, kama sio Alia ni Rahima. Zawadi hii unaambiwa sio ya Zuchu. Sasa Zuchu mwenyewe ndo ameposti, alafu wewe unakataa sio Zuchu. Du, wabongo kwa kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio mtabiri, ila naona kabisa bosi kajinunulia zawadi mwenyewe. Sio mtabiri, ila naona kabisa Diamond Platnumz boss tajiri kajinunulia zawadi yeye mwenyewe. Diamond Platnumz amejinunulia zawadi yeye mwenyewe, alafu anadai ya kwamba amepewa zawadi na Zuhura. Hii inakuja kweli? Sio mtabiri wala sio mganga, lakini navyoona, navyotazama, Diamond Platnumz amejinunulia zawadi mwenyewe. Moja kati ya komenti ambayo imeweza kukomentiwa hapa na mdau mmoja ambaye anaitwa Jackson, amekwambia sio mtabiri, ila anaona kabisa boss kajinunulia zawadi mwenyewe, kisha akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo Zuchu hana magepu, hajaona Diamond alikuwa anamtafuta Hamisa mwaka jana. Naambiwa Zuchu hauna Mange Kimambi apu, haujaona Diamond Platnumz Alikuwa anamtafuta Hamisa mwaka jana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yote kwa yote tumemwona Valentine wake, kila mmoja ana Valentine wake. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.